Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Kwa njia ya kutoka kwenye matatizo iko ndani ya matatizo. Andika. Kwa kama unataka utoke kwenye matatizo, usiyakatae matatizo. Kwenye matatizo kuna njia. Kila jaribu unalopitia kuna mlango wa kutokea. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30 utaona Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakati wa tatizo waliomba na Bwana akawapelekea njia ya kutoka katikati ya tanuru la moto. Wakati wengine wanakufa, wala na watu kwenye tatizo. Tumaini lao lilikuwa ni kwa Bwana. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Kwa wakati watu wanauliza yuko wapi Mungu wako kwa sababu ya matatizo, waambie najua mtetezi wangu anakwenda kusimama muda sio mrefu. Watu unaowategemea wanaweza kuongea vibaya. Askari hawa Daudi ndiye aliyewaandaa. Sasa wamegeuka. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 22. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kwa watu wa kanisa, watu wa imani wanaweza kukutana na mabaya. Wajiandae. Unapokutana na mabaya kwenye lango lako, kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye maisha yako, unafanyaje? Utamlaumu Mungu? Biblia inasema Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana, akamua kwa upanga. Wayahudi wakashangilia, hawa walijifanya wana Mungu, yuko wapi Mungu wao? Yakobo kichwa kimeondoka. Wakati wa tatizo hutapata mtu wa kutia moyo. Hebu jitie moyo katika Bwana uliyemwamini, waambie Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa. Kufa kwa Yakobo sio kufa kwa Petro. Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume 12, kanisa limezika. Petro anakamatwa naye auawe. Mwaka kwa mwaka ni matatizo ya kuzika. Maandiko yananiambia mstari wa 5, kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi. Kuna maombi yenye juhudi na kuna maombi rejareja haya. Wakati wa matatizo fanya maombi ya juhudi. Matendo ya Mitume 12:5, fanya maombi ya juhudi. Tatizo sio tatizo mpaka wewe utakapolifanya kuwa tatizo. Usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Omba Mungu kwa juhudi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ezekieli alifanya.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.